Habari za Alhamisi hii mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara katika soko la Mburahati wameiomba serikali kuharakisha ujenzi wa choo kipya cha soko hilo ambao wamedai umekuwa ukisuasua na kuendelea kuwasababishia kupata magonjwa kutokana na kutumia choo cha zamani ambacho ni chakavu. Wakizungumza na Kurasa hii leo, wafanyabiashara hao wamesema waliahidiwa kwamba ujenzi wa choo hicho ulipaswa kumalizika kabla ya mwezi wa 5, lakini wanashangaa kuona ujenzi huo mpaka sasa haujakamilika.
Jengo limefikia hatua mwisho, bado halijachimbwa. Nafikiri ni chemba ile bado haijachimbwa.
Na sasa unatoa wito gani kwa uongozi wa manispaa ya Ubungo?
Anatoa wito wangu ni wafanye hima, kwa sababu ujenzi wenyewe unaenda vile vile kwa kusuasua sana, yaani unakwenda slow slow kweli kweli yani.
Nyumba ni choo bwana, lakini mpaka sasa hivi unavyoona choo chetu bado tunajisaidia kile kile kwenye choo cha mabati, ikichoo anaenda taratibu yani. Washamaliza maliza, lakini masinki yenyewe bado hawajaweka. Kwa anaenda slow sana, lakini nyumba ni choo kama unavyojua bwana.
Na sasa unatoa wito gani ili kuharakisha ujenzi wa choo kipya?
Sisi tunaomba serikali yenyewe liangalie hili swala, maana kila siku tuna kazi ya kupiga kelele kuhusu habari ya choo.
Kiukweli choo hakijaisha bado, kwa sababu bado tunatumia kwenye choo cha zamani ambacho choo iko yani si hakifai kutumia binadamu. Kiukweli hali ni mbaya. Sisi wanawake unapoingia chooni kupata UTI kitu cha kawaida, kwamba choo chenyewe hakiko salama, ni mabati matupu. Tunaathirika sana kwa kweli. Jengo tumeliona, jengo lipo, lakini jengo lenyewe kuisha kwa jengo, si unaona harakati leo hiki leo hiki. Juzi hapa ndo wamepiga piga lipo, lakini bado hawajaelekeza, umeme haujawekwa, vitu vingi bado. Kwa wastani choo kukamilika ni bado, maana kikamilike sikitumike, ikiwa hakitumiki basi choo bado.